Amefariki, na kama ujuavyo alikuwa Mungu, lakini aliyemuua fedha amekuja kuwatoa wanangu wawili wawe watumishi wake. Elisha akamuuliza, sasa nikusaidiaje? Na niambie kile ulicho nacho nyumbani. Mama huyu mjane akamjibu, mimi mtumishi wako sina kitu chochote ila chupa ndogo ya mafuta. Elisha akamwambia, nenda kwa jirani zako uwazie vyombo vitupu vingi kadiri utakavyopata, kisha uende wewe pamoja na wanao iye ndani ya nyumba na muuze kujaza mafuta. Kila chupa mnapoijaza mukiweke kando. Akaenda na kujifungia ndani ya nyumba na wanawe na kuanza kumimina mafuta ndani ya vyombo. Vilipojaa vyote, akawaambia wanawe.